Habari wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Husinde, nipo na Elena Steven. Karibuni sana. Leo tuna mada ambayo inahusu baadhi ya wanawake au wadada. Kuna baadhi ya wanawake unakuta anapigiwa simu na mpenzi wake, bwana baby, njoo sehemu fulani, jiandae uje sehemu fulani. Yeye tena anavyojifanya kachetuka, anawapigia mashoga zake kaa watatu, jiandaeni twende, kuna sehemu twende. Anampigia huyu, anampigia huyu, wanaenda nakwambia pale wanaagiza vitu, utasema wamevurugwa. Wanaenda wanavaa nguo ambayo wenzako wamependeza kuliko hata wewe ambao umeitwa na bwana wako, alafu wewe unakutana na bwana wako hivi pale unakuwa unatengeneza kitu gani? Kwa sababu hii tabia wana wasichana 50% sema wasichana wana tabia hii. We mtu umeitwa na mpenzi wako, jiandae, nenda mwenyewe. Angekuwa anataka uende na rafiki zako, nikwambia mtafute rafiki yako njoo naye. Kakwambia baby njoo mwenyewe au njoo jiandae utanikuta sehemu fulani. Wote unakusanya, nakwambia micharuko wenzako kama wote. Mnakusanyana mnaenda. Basi mkifika pale, anayeagiza maembe mbali, anayeagiza makoko mbali, wanachafua chafua meza. Huo unakuwa sio ustaarabu na wala sio tabia nzuri. Muda mwingine tupunguze uswahili mwingine. Mtu umeitwa, nenda mwenyewe. Unakusanya wenzako unaenda nao, maana yake nini?
Tena saa wakifika pale ndio maana wanaitwa Waswahili. Wao waalikwa wanataja vitu vya bei kuliko hata mwenyewe. Mwenye mchumba wake pale. Mwenyewe anataja yule mdada mwenyewe anataja vitu kutokana si anajua bwanake hela ambayo alikuwa nayo. Ila wao sasa wanataja ile kukukomoa shemeji. Na ndio maana muda mwingine wanakimbiwaga. Utakuta mtu anasubiri ende chooni, ndio unaende chooni kabisa. Wanahusishwa vyombo pale. Ndio hayo nawakuta.
Na sio kuoshesha vyombo tu, hata bwana unachukuliwa. Unakuta unamchukua rafiki yako, shoga yangu kajazia kuliko hata wewe, na kwambia umekaa utafikiri umepigwa msasa. Mbele watu wanatafuta, nyuma wanaulizana. Unamchukua shoga zako, unaenda shoga zako, shoga yangu ndo wamevaa, wamejaliwa, wamependeza kuliko hata wewe. Unaenda naye pale. Wanaume wenyewe siku hizi ndo wameshakuwa ndo kama hivyo. Anafika pale, unashangaa naombana namba pale pale, wanabadilishana namba. Mwenzangu na mimi unakaa pale, unakaa unatizama, baadaye bwana wako anachukuliwa na shoga yako. Inabidi tabia baadhi ya wanawake tupunguze. We bwana wako akikuita usiende, yani usiende na marafiki. Nenda mwenyewe. Unaenda pale marafiki zako, ndio maana tunachukuliana. Mwanaume kafika pale anaona unaenda naye piskali kuliko hata wewe. Ndio anapopita kote kote.
Tena kuna watu wengine wana sifa. Wakifika pale basi ujue kuna mtu yule shemeji unamheshimu, akifika pale ataka shemeji ndio yule shemeji kolikoli, shemeji umenoga, mara shemeji hivi, yani unaifanya nini?
Mshemshemu.
Anaika ucheshi hadi wewe mwenyewe kabisa mwenye bwana wako hauna ucheshi naye hivyo. Yaani ifa utafikiri walisoma wote, atamwekea ucheshi wewe mpaka utajuta.
Shemeji, hivyo ulimalizaga shule gani? Anaanza story pale. Oh, mimi nilimaliza pale nani? Ulikuwa unapenda somo gani? Inahusu. Basi vitu wanavyoviagiza hapo nakwambia, kama bia ndo anakunywa za bei, shoga yangu mimi ndo umefika pale nakwambia ndo ukiangalia saa nyingine hata hicho kibia chenyewe unywe, kalia kunywa mimaji tu utafikiri kwani ndo za maji hakuna. Wenzako wanasosola vitu vya maana. Siku nyingine bwana nakukimbia. Wanaume wengine unakuta mfukoni kaja na shilingi 20,000 tu ndio mfukoni hapo, kapiga mahesabu na nauli na nini. Wewe ushakusanya watu wawili umeenda nao pale na wewe umekuwa watatu, wenzako wanaagiza vitu vya bei. Wanaagiza vitu vya gharama. Mchemsho anaagiza mchemsho kweli wa kwenda. Tuwe wastaarabu jamani. Waheshimu wapenzi wetu. Unajua kama hivyo basi bora umpange mwanaume, bwana mimi nakuja lakini nakuja na marafiki zangu au nakuja na rafiki yangu, lakini sio tu haujampanga mwenzako kakwambia njoo, unambeba tu rafiki yako au marafiki zako unaenda nao pale, unakuwa sio ustaarabu na wala sio tabia nzuri.
Tena sasa basi kama pale uvoitwa nenda wewe kama wewe, labda kuna wengine labda anakuwa labda naye ana rafiki zake ndio akwambie njoo na rafiki yako. Ushaelewa, labda akwambie njoo na rafiki yako mmoja sawa. Ila wewe hujaambiwa ukuwe kama wewe. Njoo labda mpenzi wangu sehemu fulani tuje tule. Wewe tena nakwambia shoga yangu, tutoke tukae chakula cha mchana shemeji yako. Shemeji yako ana hela hatari. Kumbe kaka watu mabonye tu hana hata hela. Je, mnaenda pale mnamtiatia hasara, mnataka vitu vya bei, ndio mwisho wa siku subirini nakuja, unaenda hapo wakala kutoa hela ndio unaenda wakala.
Napotea.
Mnabaki tena baki kutoa toa macho, ndio mmekaa na mikopo yenu kafagio la nje, ndio mtajuta.
Wanaambua shemeji hatuta naenda kabisa kubandika na kope na kucha.
Wanakubanika kope kucha, ndio mmekaa pale kaa wanga mmechelewa kurudi. Alafu sasa kibaya zaidi ule mhudumu ndo kaja ataka hela, basi lala.
Anakuja kufuata hela, anakuta yule bwana akakimbia. Sasa hela hana. Na watu wasichana wengi jamani wanadhalilika kwenye mabaa.
Kweli.
Elena, kuna watu walishia kupandishwa juu ya jukwaa wacheze kwa sababu hela ya kulipa pale bili hawana. Kwa hiyo akabidi sasa wafurahishe wateja. Yaani sasa ili waondoke pale, wapande pale jukwani, wawekewe mziki, wafanye kazi ya kucheza, wateja wafurahi, wao walipe deni. Sasa huoni kama huko kudhalilika huko? Basi mpange ule mtu ambaye unaenda, bwana mimi nakuja, lakini mwenzako niko na kikosi. Niko na timu. Lakini wewe usemi, unafika pale na timu yako, umefika na pale umekaa. Mwanaume anakaa kimya na kuangalieni tu. Mnaagiza hiki, mnaagiza kimya. Shem nakwambia tena mwingine, agiza shemeji usijali. Agiza unachokula. Wewe unajimaliza nakwambia, hehe, pipi ya kijiti, kutoka hapa cha Ivory, ehe, endelea endelea. Akitoka hapo ananyanyuka, taratibu. Hana hata kelele. Safari.
Alafu sasa kibaya zaidi unampigia simu, simu unapiga haipatikani. Na ndio mmekula vitu vya 150,000 na pale mlipo kwenye pochi hamna hata nauli, kwa mtegemea nauli mpate pale pale kila kitu pale pale.
Na nikwambie sasa Elena, wasichana wa mjini mara nyingi wakiitwa hawaendi na hela. Yaani mtu abebi akiba kusema ngoja nimeitwa, lakini hapa nipo ngoja niweke hata shilingi 2000 ya akiba. Jamani, kuna mtu unaweza kashangaa kweli umeahidiana kwenda pale, lakini akapata dharura. Hata ule muda labda wa kukupigia wewe simu akakosa. Wewe unanyanyuka, una nauli tu ya kuendea kufika mpaka pale. Umefika pale ule mtu hajafika. Huna chochote. Ndio pale anaanza kusaula, kama una simu weka hapo. Una saa nzuri weka hapo, una pete nzuri weka hapo. Unajifezesha. Beba nauli hata ya akiba. Ikitokea haya kakupa haya, hajakupa haya, lakini unaenda kama mtoto mdogo. Huna hata hela hata kusema 200 mfukoni huna. Wakikuangalia mdada mzuri.
Umesikia sasa? Au kuna mwingine ambaye basi baby hapo ujiandae, uje sehemu fulani uje ule mpenzi wangu. Sawa baby hapa najiandaa kila kitu tayari. Anampigia simu baby hapa mimi ndo natoka. Ah sawa baby, labda pale kashamwagiza mhudumu yani ambaye yeye kabeba hela kutokana na yeye kwa sababu si unakuja wetu mpenzi wake basi. Ehe, ah baby hapa ndo natoka haya. Mmefika pale unaanza. Mbona baby hatukuoni? Sasa mtu anaanza kushangaa mnioni mpo wangapi? Hamnioni mbona wengi? Hamnioni. Wewe mwanzo ulikuwa unatoka nyumbani usema baby ndo unatoka. Mbona sehemu za kuniambia mbona hatukuoni vipi? Ah, nipo na mashoga zangu watano sio tena sasa kwa Waswahili zetu na mmevaa vijola sare. Jinsi gani kwa Waswahili?
Wanakuja na vijana vyote afu wamekuja kumchamba mtu.
Basi yule mkaka ndo kama kaoneni kazi ndo anaangalia kaza alafu kumbe ndo mpokosi ndo yeye mdogo mdogo kabla hata hajafika pale anakimbia mapema. Nafika pale ndo mnaganda. Baby kwani upo sehemu gani? Ah, mimi hapo sipo tena nishaondoka mbona nimechelewa? Nini nimeondoka? Kumbe sasa ndo kumbe aliwaoneni kamshafika na mbona wewe kakimbia. Wewe kosi kama lile. Fikiria. Na pale Jesse hapo mlipo soda buku. Maana kuna sehemu nyingine wana sifa. Soda huku unauza 600, buku ni bukujelo. Haya maji 800, 1000 sifu ngapi? Hamna kitu cha bei rahisi hapo.
Maji kuna sehemu zinauzwa mpaka unakuta chupa ya maji ya shilingi 1000 inauzwa 3000. Hebu niambie.
Haya pale kapiga mahesabu na vile vijola vyake kwanza mnamletea Uswahili na vile vijola. Yaani mtu anakimbia.
Sasa unajua ni kuto tu kujielewa. Umeelewa? Na kuto kujielewa na kujidhalilisha pia. Mnabandika makope kwa ofa kweli. Sasa bora hata huyo Elena ambaye anawakimbia akiwaona kuliko anawasubiria waagize. Na hivyo vijora vyao watachezaje juu ya meza?
Basi ndo aibu, mnarudi pale mmesimama simama hadi aibu, mnarudi pale.
Hey. Viuno vyote vinauma kwa sababu unakuta ndo mshaagiza vyakula vyatu, mmevifokonyoa, mshashiba, nakwambia mashavu kama mnapuliza moto, mshakula mshashiba tayari, yule bwana akakimbia. Ndo mnapowekea singeli, mpande juu ya jukwaa mkakatike, mcheze ili mradi wateja wafurahi. Sasa mtawalipa nini? Simu ya maana huna, bili mnadaiwa 200,000, mmeagiza mnavyoagiza. Tena anakuwaga na sifa. Unajua watu ambao unawabeba ndo na sifa kuliko wewe ulioenda pale.
Sikukomoa.
Yaani ambao kufanya unafanya wewe aibu na una mimi. Mtu anabaki kakaa anawatizama wanapofunguka, nakwambia. Mtu Anakulaga, anakuta chips anakula sahani mbili. Ya kwanza kala kafuta. Ana tumbo na nusu. Nafanya mchezo ni utumbo mpana. Kaona vitu vya bure leo ngoja nivifakamie. Yanakukuta unapanda juu jukwaa ukacheze singeli. Watu wakuone, wateja wafurahi.
Tena akifika pale anataka vitu vya bei kama kwake anakula. Akifika pale, shemeji unaagiza nini? Niagizie juisi ya kopo. Sasa ungeagiza hata soda tu, kwako ushazoea kunywa soda, kunywa basi hata soda tu. Ila kama unataka juisi la kopo, kopo sehemu nyingine 6,000 3,000, unaagiza hapo bado hujala, hapo bado hujataka maji. Vikolombwezo ko.
Na kama mlevi ajanywe.
Kama mlevi hapo hujanywa. Alafu sasa akifika pale anataka bia za bei. Bwana hata zile 1,500 afadhali. Atakama shemeji mimi nakunywa sio bia gani anataja? Labda nauza 4,000 5,000 ndio anayoitaka hiyo.
Sili mradi aonekane matawi, unataka uonekane matawi kwa shemeji shoga yangu. Yaani kwa shemeji pia nataka ujitie matawi.
Kwanza matai kwenye vitu vya ofa.
Bwana yake alokuwa naye maskini ya Mungu uwezo hata kumnunulia juisi ya shilingi 500 hana. Kapata riziki kama hiyo, ndio unakuta sasa pale unapo wenzako wanapokuloga. Elena, kabla tujafunga kipindi chetu naambia nini watu kama hao?
Ushauri wangu, watu wana tabia kama hizi waache, sio tabia nzuri. Ukiitwa na mpenzi wako nenda weka kama usibebe watu. Watu kila mtu ana roho yake, mwingine ana roho ya kwa nini umefika pale, mwisho wa siku shemeji yenyewe atamjaza maneno. Mao yeye akakosa yote yote. Kwa hiyo tu ushauri wangu waache tu hizo tabia basi.
Hiyo tabia kwanza sio tabia nzuri. Unapoitwa na bwana wako huwezi kujua anakuitia nini. Ehe, so mwingine labda ataka pale mmalize, mle, mshibe, mtokapo muende sehemu nyingine ambayo yeye mwenyewe anataka muende. Wewe unakusanya mijitu yako kama unaenda kucheza segere ama unaenda kucheza singeli. Haipendezi wala haivutii na wala haina maana. Tabia kama hiyo jamani, wasichana wenye tabia kama hiyo punguzeni. Unapoitwa na bwana wako nenda mwenyewe, ndio maana mnarogwa. Mtu anaenda pale hajawahi kupata bwana wa kumtoa out hata siku moja. Wewe unapata bwana kama wewe unataka kuwakusanya mijitu kibao, unaenda nayo pale. Wakitoka hapo wenzao kuweka kikao kutupia maiviza, siku mbili tatu bwana hana muda, apokee simu, kila mtu kashika maisha yake. Sasa endeleeni kujiendekeza, jifanye nyinyi wema kwa mashoga zenu. Mtabaki midomo wazi. Tunafunga kipindi jamani leo cha Si Ustaarabu. Leo ni Alhamisi panapo majaliwa mpaka kesho Ijumaa. Tulikuwa na mimi Asnati Lusinde, tulikuwa na Elena Steven. Panapo majaliwa Mungu akipenda jamani, kesho